Tarehe 12 siku ya Jamhuri, rafiki yangu Jirongo alikuwa amenipigia simu nikiwa Uganda tarehe 9, tarehe 10 kwa michezo ya bunge. Kumaliza Jamhuri nikampigia nikamwambia, Cyrus, ulikuwa unanitafuta, kuja tuongee. Akakuja tukaongea, akaniambia mwaka huu ukianza mama yako alikufa, na mnajua mama yangu Ann Navakhwana alikufa. Akasema, ndugu yangu, nilikuja huko lakini watu walikuwa wengi zaidi, sikuweza hata kukufikia, na sasa umepoteza ndugu yako mkubwa mwalimu, na yeye pia ni rafiki yangu. Wakati huu vile umeniambia mtazika tarehe 19 mwezi huu, nitakuja tarehe 18 tulale pamoja, ili tarehe 19 tumzike, ndio turudi Nairobi. Tukaketi pamoja kutoka saa 2 jioni na mbaluya mwingine anaitwa Redman Malala na jenerali mwingine anaitwa Jenotuwei wa Athletics Kenya. Kutoka saa 2:30 ilipofika saa 3 tulikuwa tumepoteza mbunge moja kutoka Mazeras, Pwani. Nikamwambia Cyrus, mimi kesho naenda Mazeras. Nimemwambia mbunge wenu Nabii, kuja unisindikize tuende kuzika mbunge huyu anaitwa Dena. Saa 3:30 mimi nakawacha. Asubuhi nasikia habari Jirongo amekufa kwa accident Naivasha. That is how close it is to me. Mtu mmekula na yeye, mumekaa meza moja, mumewachana, unaenda nyumbani, asubuhi unaambiwa hayuko tena. It touches me personally. Ndio nikiwa hapa sitaki makofi wala kucheka. Niko na huzuni kubwa because Cyrus has touched my life before. Na yeye tumesaidiana mambo mingi ya kusomesha watoto, ya kushauri watoto, ya kufanya siasa, ya kuunganisha watu wetu na mambo mengi. Mimi wakati huo nilikuwa wakili wake, akifanya kazi yake ya biashara hapa na pale, nikiwa wakili wake. Tukawa marafiki wakubwa sana mpaka alipotuacha. Tukakutana bunge, tukawa wabunge, akiwa hapa, mimi nikiwa kule Sirisia. Ni mmoja wetu, ni kijana wetu, ni mzee wetu. Ameguza watu wengi, amesaidia watu wengi, na alikuwa mtu mwenye anajinyima kwa sababu ya watu wengine. Ukipatana na yeye, ile kidogo ako nayo atakupatia, aseme Mungu ataniongezea, abaki bila. Na huyo ndiye shujaa wetu tumepoteza. Kwa hivyo siku kama hii tunaweza kucheka, tunaweza kupiga makofi, tunaweza kuzungumza mambo mengi, lakini wale wana uchungu ni ule mama ako hapo ndani na watoto wake.